Watu wamekuwa wakijiuliza kwa nini mechi ya Yanga na Mamelodi ni kubwa zaidi ya Simba na Al AHLY katika hatua hii ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa hapa Tanzania tukiwakilishwa na Simba na Yanga. Majibu yote hapa tunayo na HTM News. Tunapewa nguvu na Saidi Aluminium ambao unaweza kuwapata kwa namba ambazo zinapita hapo chini. Jemedari Saidi Kazumari, mchambuzi wa soka hapa nchini, ametoa majibu mechi ya Yanga na Mamelodi ni kubwa kuliko Simba na Al AHLY. Kuna mdogo wangu mmoja anaitwa Hamisi Keto Matuga, huyu ni gongowazi wa Galagala, aliniuliza kwa nini mechi ya Yanga na Mamelodi ndio gumzo kubwa kuliko ile ya Simba na Al AHLY. Majibu yangu ni kwamba ni rahisi sana. Performance ya Yanga msimu uliopita kufika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika kwenye grupu lao msimu huu kuitwa kundi la kifo baada ya Ahly Belouizdad, Yanga na Medeama kupangwa kundi moja, ilikuwa ni dhahiri kupata nafasi ilikuwa ni ngumu. Yanga iliongeza ugumu kutokana na ilichokifanya msimu uliopita, ikidhihirika pale walipoitoboa na kuichapa Belouizdad 4-0 Taifa. Sasa kuelekea robo fainali wamepangwa na Mamelodi ambao ni mabingwa wa Africa Football League FL, lakini ligi ya mabingwa barani Afrika msimu uliopita walitoka nusu fainali bila kupoteza. Huenda ndio timu bora Afrika kwa sasa. Kwa hiyo timu hizi zinapokutana lazima mechi yao itakuwa gumzo kokote kule. Hata mechi ya marejeo itakuwa gumzo kutegemeana na matokeo ya mechi ya kwanza, hasa Yanga wakishinda. Mechi ya Simba na Ahly ni kubwa hapa Bongo, ila kwa miaka ya karibuni ni aina ya mechi iliyozoeleka kutokana na timu hizo kukutana sana ndani ya misimu mitano iliyopita. Lakini ni ukweli pia performance ya Ahly na Simba zimepungua kulingana na huko nyuma. Simba nyumbani hana performance nzuri kama awali, ingawa kimataifa amekuwa na kubabaisha babaisha, ambapo hakupi mwelekeo wa wazi kwamba wako kwenye kiwango bora. Al AHLY nao kimataifa wako sawasawa. Kumbuka kutoka kuifunga Simba 5 mpaka kutoka sare ya 1-1 Cairo, eneo ambalo hakuna timu Afrika ilikuwa inaenda ikapata faraja. Hali imepunguza nguvu mechi yao kulingana na ile ya Yanga na Mamelodi. Hii ni nukuu ya Jemedari Said Kazumari, mchambuzi wa soka ambaye anafanya kazi katika kituo cha EFM, akitoa sababu kwa nini mechi ya Yanga na Mamelodi ni kubwa kushinda Simba na Al AHLY katika hatua hii ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, na Simba na Yanga ndio wawakilishi wetu pekee hapa nchini Tanzania katika hatua hii.